Sana. Tunawakaribisha kwenye ibada zetu za Jumapili. Ni ibada zenye udhihirisho wa nguvu za Mungu na maisha yako yatabadilika kwa kiwango ambacho kisichokuwa cha kawaida. Karibuni sana kwenye madhabahu ya nguvu ya neno. Tumeita madhabahu ya nguvu ya neno kwa sababu msingi ni neno. Msingi ni neno. Japo tutatoa unabii, watu wataponywa, watu watafunguliwa, watu watamuona Mungu kwa namna ya tofauti kabisa, lakini msingi ni neno la Mungu. Ya, msingi ni neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 8:31, Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini. Anawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Na Yesu alikuwa anawaongea na Wayahudi waliomwamini, waliomwamini. Anaambia mkikaa katika neno mmekuwa wanafunzi, mmekuwa wanafunzi. Kwa hiyo kitakachosababisha maisha yako yabadilike sio unabii, japo unabii utakuwepo, ni neno. Hakuna unabii unaotoka nje ya neno. Unabii msingi wake ni nini? Ni neno. Kwa hiyo tunakujenga katika msingi wa neno la Mungu, sababu unabii utapita, lakini neno la Mungu halipiti. Neno la Mungu halipiti. Neno la Mungu halipiti. Kwa hiyo tunaposema karibu kwenye ibada zetu za kinabii, hatutatoa unabii tu. Lazima tukufundishe neno. Tunakufundisha neno uelewe. Alafu baadaye tukitoa unabii, unajua ni wapi unaelekea. Unajua ni wapi unaelekea. Lakini nataka nikusaidie kitu kimoja. Nataka nikusaidie kitu kimoja au nikuambie kitu kimoja ambacho kitaweza kukusaidia we ambaye utanisikiliza kwa makini. We ambaye utanisikiliza kwa makini. We ambaye utanisikiliza kwa makini. Nataka nikueleze kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Neno la Mungu ndio msingi pekee wa maisha yako. Kwa sababu ukisoma Biblia vizuri unakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Musa alikuwa ni zaidi ya nabii. Lakini Musa, Biblia inasema aliongozwa na vitu viwili. Wakati wa usiku aliongozwa na nguzo ya moto, lakini wakati wa mchana aliongozwa na wingu. Sasa unapokuja kwenye ibada za kinabii lazima ujue kutembea na hilo wingu. Kutembea na wingu maana yake kuna siku tutatoa unabii, lakini kuna siku tutafundisha tu. Kwa usipoweza kutembea na wingu, maana yake unaweza ukafeli. Unaweza ukafeli. Kwa hiyo ninakukaribisha sana na ninaamini kupitia neno ambalo utalipata kwenye madhabahu ya nguvu ya neno, alafu tukija kugusa kwenye unabii, maisha yako yatabadilika kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Hivyo Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde. Karibu sana kwenye madhabahu ya nguvu ya neno, na historia ya maisha yako itabadilika. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Amen.